Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesema serikali inapania kubuni zaidi ya nafasi 600,000 za ajira humu nchini kupitia sekta ya utalii kufikia mwaka 2027. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa hoteli ya Sapphire katika kaunti ya Mombasa, Mudavadi na viongozi wengine walikariri haja ya kukuza utalii katika kanda hii, kwani ni sekta ya pili inayoletea taifa hili mapato baada ya ile ya chai, na kwamba kuna matarajio kuwa sekta ya utalii itakuwa kwa asilimia 5.2 kufikia mwaka 2025.
It's important to note that after COVID, there has been some recovery. And in 2022, tourism brought in 2.1 billion US dollars in 2022.
Kenya is progressing. Investors are not shying in putting their money here. They know that Kenya is safe under the leadership of His Excellency Dr. William Samoei Ruto.